Halmashauri ya Usalama na Usafiri Barabarani imetoa ilani ya kubatilishwa vyeti vya usajili wa magari yote ya usafiri wa umma ambayo hayajazingatia sheria na kanuni za usafiri. Hatua hii ni mojawapo ya mikakati inayowekwa kumaliza visa vya ajali za barabarani zinazosababishwa na magari ambayo si salama kwa usafiri. Operesheni hiyo vile vile itatekelezwa kwa magari yanayosafirisha wanafunzi humu nchini. Mbali na hayo ni kwamba Kenya imepiga marufuku uagizaji wa nyama kutoka nchi ya Afrika Kusini. Kulingana na agizo katika barua kutoka Wizara ya Afya kwa maafisa wa afya ya umma, marufuku hiyo inatokana na mlipuko wa maradhi ya listeriosis yanayosababishwa na bakteria. Maradhi hayo yamehusishwa na baadhi ya kampuni zinazotengeneza na kuuza bidhaa za nyama nchini humo. Katika kaunti ya Nyeri, mashirika mbalimbali yakiwemo NACADA, KEBS na NEMA pamoja na maafisa wa polisi hii leo wamenasa pombe haramu na iliyopitwa na wakati wa matumizi katika eneo la King'ong'o. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea katika kaunti hiyo hadi pale biashara ya pombe haramu itakapositishwa kabisa. Mwari Lumumba, Citizen Nipashe.